Current performance mbaya.
Listen, nisikilize.
Ehe.
Mchezaji kama alivyokuwa Clement Mzize ni mchezaji ambaye pia ana potential kubwa kwelikweli.
Kwa hiyo Pacome hana.
Sijakwambia hivyo, ni wewe ndio unasema hayo.
Mwisho wa siku tusubiri tuone.
Unanielewa? Yes, no, ngoja nikwambie.
Mimi najaribu kukuelewa lakini
Kwani si tunaona? Yaani kwenye hiyo timu mimi sio Melody.
Muelewi.
Si ndio?
Ndio.
Mimi sio Melody, lakini kwa namna ambavyo wana operate kwenye ile timu ndio unaona kwamba Pacome inaweza katokea hiyo option ya kwamba okay, tunahitaji anzie benchi.
Sawa, naomba ushikilie hapo hapo. Mpaka hivi sasa kwenye eneo zima la takwimu Simba wamecheza michezo yao hiyo 20 na ngapi?
Na 9.
29, wameshinda 25, wamedraw michezo mitatu, wameruhusu kufungwa mchezo mmoja, wamefunga magoli 69, wameruhusu magoli 11, wana alama 78. Yanga ambao wamecheza michezo 29, wameshinda 26, wamedraw mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili, wamefunga magoli 81 na wameruhusu magoli 10, alama 79. Lakini katika ufungaji, mfungaji ambaye anaongoza kwa upande wa klabu ya Yanga ni Clement Mzize na Prince Dube ambao wana magoli 13. Kwa upande wa Simba ni Jean Charles Ahoua mwenye mabao 16, Steven Mukwala na Leonel Ateba ambao pia wana mabao 13. Na kwenye upande mzima wa assist, Max Nzengeli ana assist 9 kama ilivyo Jean Charles Ahoua. Alafu Pacome Zouzoua na Prince Dube wana assist 8, 6 ni Elie Mpanzu. Hizo ndio takwimu katika eneo la ushambuliaji jinsi ambavyo zimekaa mpaka hivi sasa. Maanake ni kwamba pia hapo kuna bato nyingine kubwa tu ambayo inaweza ikaa inatokea.
Yeah.
Na kwenye eneo la ulinzi pia tumeona timu ambayo imefunga magoli zimefunga magoli machache ni Simba na Yanga, ambao mwingine ameruhusu mabao 10, mwingine 11.
11.
Tofauti ni alama moja pekee. Wewe unautem vipi huu mchezo?
Mimi kwangu bado ni mchezo mgumu, yaani ni mchezo mgumu, ila ukiniambia ni predict nani anashinda, na stand na Young Africans.
Kwa nini?
Performance ya msimu huu, ukiangalia head to head bado nitasimama na Young Africans. Tunasema uwezo wa kuconvert nafasi kuwa matokeo, bado nitastand na Young Africans. Ni vitu ambavyo naamini vinanipa hiyo nafasi ya kuamini Young Africans wana nafasi kubwa ya kuwini mchezo, na mimi nina asilimia 60 za Young Africans kuwa bingwa msimu huu ziko mkononi, 40 za Simba, na haimaanishi mtu akiwa na asilimia 40 hawezi kushinda mchezo, inawezekana.
Okay.
Ishu inakuja ni kwenye hivyo vitu ambavyo mimi nimevizungumza. Ubora wa Yanga kila mtu anajua. Mtu ataniambia Simba wamecheza fainali ya Confederation na vitu kama hivyo. Tunazungumza baada ya kutoka kwenye fainali, performance ya Simba haijarudi kwenye mazingira ambayo kila mtu alikuwa anaiona kuelekea mchezo wa fainali. Kuna namna kama wachezaji wamekuwa na fatigue, na niliwahi kuzungumza hapa, mchezo waliocheza dhidi ya RS Berkane Zanzibar ni moja kati ya mchezo walitumia energy nyingi sana kuhakikisha wanapata matokeo na kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Baada ya hapo, angalia michezo miwili waliocheza dhidi ya Black Stars, mchezo ambao wanashinda goli 1-0, poor performance. Mchezo ambao wanakaangwa, poor performance. Angalia michezo ya ligi iliyofuata, Simba hajawa na performance nzuri, ila mtazame Young Africans. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naamini vimekuwa vinaifavor zaidi Young Africans kwa wakati huu wao kuelekea kwenye mchezo huu, wana hiyo nafasi na mazingira mazuri ya kuwa bingwa wa msimu huu. Kitu kingine naamini ni wachezaji waliopo kwa sasa.
Aha. Ndio.
Ukiwaangalia Simba, tunasema sasa hivi muondoe Yusuf Kagoma, unamweka kwenye shimo la chini, nani anaenda kucheza? Okejepha, game time yake imekuwa ni ndogo. Mechi dhidi ya Young Africans ni mechi ambayo inahitaji watu ambao wanaelewa nini kinatakiwa kufanyika kwenye mchezo huu. Debora Fernandez amekuwa na ups and down, ni mchezaji mzuri, ila kwenye games kama hizi unahitaji watu ambao wana mwendelezo kwenye kile wanachokifanya, na ndio maana ukitazama mechi nyingi sana Kagoma amekuwa yuko pale na ana perform. Ukiangalia wachezaji wengi wa Young Africans, yani ukimwondoa Khalid Aucho ambaye amekuwa na majeraha ya muda mrefu, wachezaji wengi wamekuwa na perform kwenye kiwango kikubwa. Diarra hakuwa na msimu mzuri ukiwa unaanza, ila huku ambako tumekaribia kufika mwisho wa msimu performance yake imekuwa iko hapo. Tutamzungumza Job.
Iko wapi?
Ndio maana tunazungumza leo
Yaani iko vizuri, iko normal ama iko chini?
iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri, ni tofauti na ambavyo aliuanza msimu. Yaani Young Africans wanashinda, ila kuna mazingira ambayo ukiangalia hizo goli walizokuwa wana concede kidogo unapata mashaka kwa kiwango cha Djigui Diarra na aina ya magoli aliyokuwa anafungwa. Kidogo ilikuwa inatia mashaka. Ila huko ambako tumefika mpaka wakati huu kuna namna unaona yes, Diarra yule wa kwenye msimu wa kwanza, msimu wa pili tunaanza kumuona. Kuna vitu ameanza kurekebisha, zile mistakes alizokuwa nazo zimekuwa hazionekani mara kwa mara. Huenda pia inachangia na aina ya timu walizokuwa wanakutana nazo kwa kipindi hiki, huenda zilikuwa hazimpi hiyo taste ambayo kuna baadhi ya timu ilikuwa inampa. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Kitu kingine ukiangalia eneo la ulinzi la Young Africans limeendelea kuwa bora. Dickson Job pamoja na Baka, yes, Baka amekuwa naye hana performance nzuri sana ambayo ilikuwa kwenye msimu uliopita, ila Job kila mtu tunajua kinachotokea kwenye maisha yake toka amekuja Young Africans. Upande wa kushoto Boka amerejea kama kawaida. Ni moja kati ya wachezaji ambao watu walikuwa wanazungumza hivyo wanavyotaka wao kwamba hakuna fullback pale, ni mchezaji wa kawaida sana. Ni kwa sababu dunia ya mpira wa leo imeenda kwenye numbers zaidi kuliko uhalisia wa kile kinachofanyika. Mtu anaweza asiangalie mpira, anakuja live score, anakwambia Simba hii game wamezidiwa, wamepiga on target 2, hawa na on target 10. Kwenye hizo on target 10 unakuta ambazo zimempa goalkeeper mushkeli kusema hii inaweza ikawa kamba, unakuta ni mashuti mawili, mengine yote ndio ile mpira umemgonga mtu kwenye ugoko, unaburuzika goalkeeper, hata akiamua atambaye anaenda kuokota. Ila kwa kuwa mtu ameangalia takwimu kwenye simu, hajaangalia mchezo, anaweza akawahukumu Simba kwa kile ambacho amekiona kwenye live score, ila uhalisia
Umenikumbusha hapo jambo na kuhusiana na watu. Kuna watu kweli wanaangalia tu takwimu wanakuja kutoa hukumu.
yes, anakuja kuambia timu imecheza vibaya ni kwa sababu ya kile ambacho amekiona. Ndio maana mimi nasemaga ni muumini wa mwisho wa hizo numbers. Yaani mimi ni muumini wa mwisho kwenye hilo.
Okay, sawa, na tutakuwa na muda mzuri kesho pia kuangalia mchezo husika jinsi ambavyo utakuwa, kama vikosi vitakapotoka pia tutaangalia namna ambavyo mambo yatakuwa yanaenda.